Flava Unit. Wakawachota wasanii wakawa nao, wakiwepo weusi na wengine wakawa huko, lakini mimi nikawaangalia nikawachora tu. Lakini leo tarehe 10 iwe siku yetu ya kuwa unity, na nafarijika sana toka nauma Bahari Beach mpaka nimeenda India nimerudi. Dully Sykes ndugu yangu yuko Bunju, Fidiki yuko Mbweni, kajenga Mbweni, wasanii wote wakina Lina wote wakina Madee wanakuja Bahari Beach machi, na tukitoka hapo sisi tunakutana mpaka saa 9 usiku tuko. Kwa hiyo hii love ilitenganishwa na watu ambao hatutakii mema, lakini this time tunakaa mpaka saa 9 usiku, saa 10. Madee uongo kweli? Dully Sykes uongo kweli? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameturudisha pamoja, tusitengane tena, tusitenganishwe. Ukiona 20% katoa wimbo posti, kwani Instagram yako ina watu, ina followers milioni 3, ukimpost 20% unapungukiwa nini? Fid Q katoa wimbo, kwani usimpost? Lakini tukikutana ba hadhi kubwa, wasa mdogo, wasa mdogo. Dume la moshi wa bangi. Lady Jaydee katoa wimbo support. Na ndio maana wasanii wa zamani tunapofeli ni hapo hapo. Hawa sasa hivi wanasapotiana kwenye post. Na sisi mitandao ya kijamii. Lina katoa wimbo support, 20 katoa wimbo support. Si mpaka kuombe. Kuna watu mpaka ukimwambia tuna Instagram nipostie watu wajue mwanangu anakunja, sio anahilizi gapi. Watu hawezi kuishi. Na kitu kingine ambacho nawaambia wasanii ni kwamba tufanye kweli tarehe 10, tuionyeshe dunia. Wizara, Mheshimiwa Makonda na Mheshimiwa Rais wameshatupa nafasi, kwa hiyo tufanye kweli tarehe 10. Ukiambiwa interview ni saa 7, saa 6 uwe tayari. Mimi nawajua wasanii. Mimi nimekuwa kiongozi wa Wasafi Festival, kina Dogo, mimi ndo naongozaga ruti. Saa 4 mimi saa 3, uongo badili. Mimi ni on time. Watangazaji wote mko hapo. Ukiniita kwenye interview kwenye radio saa 7, mimi saa ngapi nafika? Saa 6.
Saa 6.
Uongo kweli? Kalima story uongo kweli? Kwa hiyo napenda kuishi na muda, msanii ishi na muda. Huo ndio ujumbe. Kwa hiyo tupendane, tufanye kweli, tusapotiane. Hawa ambao ni wachambuzi, ipo siku tutawagonga tu.
Huyu ni Zedudu. Mheshimiwa Waziri, Dudubaya amesimama kabisa kupiga cheupe. Amesema yeye hatakunywa pombe mpaka baada ya show yetu. Leo tulipata bahati ya kutembea kwenye moja ya media, wakauliza Dudubaya yupo? Atakunywa, tumwambia Dudubaya ameacha. Hawaamini, lakini leo ameona ameongea mbele ya serikali hapa, manake hata hao watu wengine huko wataona. Tuna msalamu hapa Kalapina. Kalapina yeye hakufanya mazoezi. Leo ilikuwa siku yake ya kwanza kufanya mazoezi ya bendi. Sijui kama bendi imejiandaa na Kalapina, lakini bendi ni rahisi kufanya hip hop song. Baada ya Kalapina, Fid Q utamaliza. Au kuna Feruzi. Mwache kwanza aje Feruzi, wewe kama hujaanza. Au sio Feruzi? Msalamu amesema hivi, yeye anataka kufanya show.
Yes. Mheshimiwa Waziri, naitwa Fid Q au Jasiri tajiri wa Shangani na Flows aka Tony, yani the top of Rap the beat. Na majina mengi lakini nikiendelea kutajia show itakuwa haifanyiki. Kibao unachoenda kukichapa hivi sasa kinaitwa Sihitaji Marafiki. Sio kama sihitaji marafiki, isipokuwa nimekifanya ili mtu aweze kujua aina ya marafiki ambao anawahitaji.
Kwamba tutatoka nje kufanya show zaidi na zaidi. Baada ya kusema hayo, Madee atakaribisha wasanii wenzie kuongea na kutoa shukurani zao kwako. Baada ya hapo tukuruhusu Mheshimiwa Waziri uendelee na majukumu mengine. Mimi nazungumza hapa kama mdau wa music wa Bongo Flava, lakini pia mimi na Madee tumetoka mbali. Mheshimiwa Waziri, mimi na Madee tulikuwa tunatumia simu moja. Hiyo simu halafu sometime kukatika ikatike mpaka ufungue betri nyuma ndio ikatike. Alafu tukabahatika kupata hela ya kununua gari. Mheshimiwa Waziri, tukanunua gari yetu moja. Ninaambia igeuzeni niangalie hairudi nyuma. Leo hii Madee anamiliki Range. Kwa hiyo unaona kama muziki huu umetoka mbali. Leo hii Fid Q anakaa mtaa wa Ubungo pale Goba.
Mtaa sio Goba.
Nini? Mbali ni Ubungo. Si kwamba
Na mtaa sema.
Ana mtaa wake kabisa. Unaweza Fid Q, sio kitu kidogo. Tuna kila sababu
Sio mtaa mpango mpango, ni yenyewe ilipendekeza niwe na mtaa.
Kwa hiyo tunajipongeza, tunapongeza harakati hizi zilizoanzishwa na Madee kwamba twendeni tukawaoneshe watu kwamba tuna historia kubwa ya kusema. Sisi tulikaa siku moja na Feruzi, anapiga story nyingi za uongo, nyingi za ukweli. Walienda kufanya show Goma huko, promoter akaambia nendeni pale mkafanya nyimbo moja tu ya kuwatambulisha. Msanii mwenzao mmoja alipiga albamu nzima. Promoter kawakimbia Goma ndani ndani, kwa sababu ushamaliza kuperform, mimi nakutakia nini? Akabakia pale Feruzi, akarudi nchini na shilingi 200,000 kutoka Goma mpaka hapa kwa 200,000. Madee, karibu wakaribisha wenzio, kila mmoja ana maneno ya kuongea na Mheshimiwa Waziri. Baada ya hapo tutamruhusu Mheshimiwa Waziri.
Kwanza nitoe shukrani kubwa kwa Mheshimiwa Waziri kwa namna ambavyo ametupa muda wake leo. Tunajua una majukumu mengi, serikali inakutuma mambo mengi, lakini moja ya mambo ambayo umetumwa pia ni kututazama sisi tunafanya nini, tunaenda wapi, tumeshika nini. So hilo ni moja ya jukumu lako, lakini pia nikushukuru pia kwa hilo. Lakini mimi nimefurahi kuona washikaji zangu, wasanii wenzangu wapo hapa. Kiukweli Mheshimiwa Waziri, mimi ninayo yangu, lakini naamini kabisa mtu kama P1 Black, Domo, Dully, Chila wanaweza wakawa wana story ambazo zikakuvutia kidogo kwa namna ambavyo mimi si marafiki zangu huwa naongea ongea nao, kwa hiyo najua kila shida ya mtu mmoja mmoja hapa. So nikisema mimi sidhani kama itakuwa ni sahihi, kwa sababu siamini kama mwenyewe atakuwa ameridhia mimi kusema iko kitu. Nitafurahi nikiona huyo mmoja ambaye nitamwambia aseme ambacho aliwahi kuniambia atakisema yeye kama yeye, nadhani itakuwa ni jambo zuri. Nafikiri Chila ana mengi anaweza akakwambia Mheshimiwa Waziri. Hata wewe, basi mimi nimemsikia Chila.
Asante Madee kwa hii nafasi. Mheshimiwa Waziri, asante sana. Nashukuru kwa uwepo wako. Ni mara ya kwanza na kukutana na wewe, lakini nakuona na ni moja ya shabiki wa kazi zako sana. Sisi kwanza tunafurahi wewe kuwa sehemu ya ile tukio. Umetupa nguvu, unatupa moyo, lakini pia unatufariji tuwakumbuke wenzetu ambao wametutangulia. Kwa mfano Dada Kaya, kuna mwenzake Mandogo walitamani kuwa naye, lakini anaenda kumwakilisha. Mtoto atapata mkate kidogo, ndio sunna. Mimi sina mengi kwa sababu kuna vingine ni vya na protocol inasema uachie wenzio nafasi pia wanene na wewe. Nimefanya sunna juzi nakaa Kisarawe, niliondoka mjini kuepusha hasada. Unajua hasada? Mashallah. Hasada ni jicho la ziada ndani ya macho mengi. Nasema niende nikafuge mbuzi, kuna bonde kwingine na experience adventure nyingine na maisha mengine. Lakini kidogo nachukua tawa yangu kwa sababu nimezoea. Nikiingia kwenye gari nakuwa siko comfortable kwa sababu sijakaa sana kwenye magari. So ile gari ninavyopiga mwendo ndio para ndio energy na charge sasa na tafakari jinsi gani narudi nyumbani. Make sure if it pleases you, I need to go back to